Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Frank Mwakapeta. Ninapenda leo nikuletee somo linaloenda kwa kichwa nguvu ya tarehe 1 mwezi wa 11 katika ulimwengu wa roho. Kama ulikuwa hujui, tarehe 1 mwezi wa 11 kila mwaka katika ulimwengu wa roho ni siku nzuri sana. Ni vile tu watu hatujui. Nikupeleke moja kwa moja kwenye maandiko, Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza, tusome mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. Sasa turuke hapo twende kwenye mstari wa 6. Inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu muende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi ya Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Tunaona hapa ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa 11. Musa ndio anafunua kinywa, anayasema yale ambaye Mungu amemwambia. Hawa watu walikuwa wamekaa katika mji wa Horebu kwa muda mrefu, wanazunguka katika mlima wa Seiri. Sasa ndipo Mungu tarehe 1 ya mwezi wa 11 anamjia Musa, anamwambia, sikiliza, unajua kutoka Horebu mpaka mahali ambapo nawapeleka ni mwendo wa siku 11 tu, sema hamkujua. Sasa nimeamua tarehe 1 mwezi wa 11 niwaambie hayo. Haya sasa inatosha, mmekaa hapa kwa muda mrefu, mmeteseka, mmezunguka bure. Kumbe hapa ni muda mfupi tu mngeweza kufika kule ninakowapeleka. Haya, inukeni sasa, nendeni kwenye mji wa Kanaani, nendeni kwenye mji ambao nitawapeleka, na huko nimewaandalieni mji wa kuumiliki kama vile ambavyo nilimwahidi baba yenu Ibrahim. Haya yote Mungu anayasema ni tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo wana Israeli huko kote nyuma hawajui, lakini inapofika tarehe 1 ya mwezi wa 11 ndipo Musa anayafunua kwamba Mungu ameniambia haya. Kwa hiyo tunajifunza tarehe 1 ya mwezi wa 11 ni siku ya mafunuo, ni siku ya kupewa majibu ya Bwana, ni siku ya kuondoka kwenye mateso. Kwa sababu wale watu walikuwa wanazunguka mlima wa Seiri, wanazunguka tu, wanazunguka kwenye ule mji, wanazunguka, hawajui njia sahihi ya kuendea kwenye mji ambao Mungu amewaambia. Lakini tarehe 1 ndio Mungu anajitokeza kupitia kinywa cha Musa, anamwambia, haya nendeni sasa, inatosha, mmezunguka, mmeteseka bure, poleni sana, mmechukua muda mrefu, sasa nendeni, ondokeni. Hiyo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11. Maana yake nini? Siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 11 ni siku ya kuachiliwa. Umezunguka, biashara haiendi, tarehe 1 unatakiwa ufanye maombi mazito, omba, useme Mungu, kama wana Israeli walivyoachiliwa kutoka kwenye tabu ya kuzunguka mlima bila kujua waende wapi, wanazunguka tu siku na siku, siku kadha wa kadha, lakini tarehe 1 ilipofika ukawaonesha njia sahihi. Na mimi Bwana, leo ndio siku ya kunionyesha njia sahihi niweze kutoka, biashara yangu iweze kukaa vizuri. Na mimi Bwana, ndio siku nzuri, naomba kwenye kazi yangu nikapata kibali. Kama nilikuwa sijapata kibali, Mungu ukanipe kibali kwenye kazi. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 11 ni siku kubwa katika ulimwengu wa roho, japo watu wengi hatuwezi kujua, lakini ni siku nzito na ni siku kubwa sana ambayo Mungu ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kufikiri, hawa watu wamezunguka mlima wa Seiri muda mrefu sana, lakini tarehe 1 majibu yanakuja. Tarehe 1 mwezi wa 11 majibu yanakuja kwamba haya sasa ngoja niwaoneshe njia, nendeni na mnakokwenda nimewaandalia na mji mkaumiliki. Kumbe siku ya tarehe 1 mwezi wa 11 ni siku ya kuoneshwa miliki yako, ni siku ya kuoneshwa haki yako, ni siku ya kuambiwa ukweli, ni siku ya kupata majibu kutoka kwa Bwana. Sasa tunachokifanya, itumie siku hiyo kuomba. Omba, Sema, Mungu ninaomba sasa siku hii unijibu, uniondoe kwenye mateso, nimezunguka vya kutosha. Ugonjwa umenisumbua kwa muda mrefu. Tarehe 1 mwezi wa 11, Bwana nitimizie haki yangu, niponye Bwana, kama ulivyotoa Wanaisraeli kwenye kutaabika, kwenye kuzunguka mlima Seiri, na mimi Bwana ukanitoe kwenye tabu tarehe 1 mwezi wa 11, ukanifungue tabu yangu ikaniondoke, mateso yangu yakaniondoke, shida yangu ikaniondoke, watoto wangu wakaondoke kwenye shida yoyote. Hivyo ndivyo tunavyoiteka tarehe 1 ya mwezi wa 11. Sasa yawezekana ujumbe huu umeupata siku ambayo sio tarehe 1 mwezi wa 11. Unachoweza kukifanya, kwa sababu umewahi kuishi tarehe fulani 1 ya mwezi wa 11 ya mwaka wowote ule, basi itumie siku hiyo hiyo uliyosikia ujumbe huu ninaosema. Omba, mwambie Mungu, Bwana, yawezekana mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 11 sikukuomba. Yawezekana mwaka huu pia imepita tarehe 1 mwezi wa 11 sikuomba haya na sikujua mambo ya kufanya tarehe 1 mwezi wa 11. Sasa nimejua, ninalipia pale ambapo sikuomba mwaka jana, ninaomba leo Bwana. Yale ambayo hayakutendeka mwaka jana yakatendeke mwaka huu Bwana. Hata kama nimechelewa sio tarehe 1, ninaomba Bwana ukanijibu sasa muda huu ninapokuomba. Unaomba kwa nguvu zote, Mungu anasikia na anafanya. Haleluya. Mungu akupe kuelewa hili somo, uitumie vizuri siku, iatamie katika ulimwengu wa roho. Tarehe 1 mwezi wa 11 ina nguvu sawa na tulivyosoma kwenye maandiko matakatifu. Tuombe. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa kutuibia siri hii ya ulimwengu wa roho, kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 ni siku ya kutoka kwenye mateso, ni siku ya kuachiliwa, ni siku ya kupewa ukweli na ufalme wako. Mungu ninaomba ukatujibu sasa, ukatupe Bwana yale tukuombayo. Hii siku Mungu isipite bure, ikawe ni siku ya sisi kufunguliwa. Hata kama Bwana mtu wako huyu ataomba siku ambayo ni tofauti na tarehe 1, labda imekwisha kupita tayari na ndio anasikia mafundisho haya na mafunuo uliyotufunulia. Mungu naomba ukamjibu atakayo kuomba Bwana. Kama ulivyoelekeza Wanaisraeli tarehe 1 mwezi wa 11, ndipo ulipowaambia kwamba sasa inatosha kuzunguka mlima Seiri, sasa niwaoneshe njia sahihi ya kuendea mji niliowaahidi kuwapeleka. Nasi Mungu tunaomba ukatutoe kwenye shida leo Bwana, tarehe 1 mwezi wa 11 ikawe ni siku ya kuondoka kwenye shida, ikawe ni siku ya kupewa majibu yetu tuliyokuomba kwa muda mrefu Bwana. Na kama Mungu hata imepita hiyo tarehe, bado Mungu tunaomba ukatushikie maombi haya katika jina la Yesu. Yeyote anayesikia, iwe ni kwa njia ya simu, yeyote anayesikia ujumbe huu kwa njia yoyote ile alivyoupata, Mungu ukamjibu ukamtimizie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana.